A man in Kasarani known as Contractor has taken it upon himself to fix the now famous Kasarani-Mwiki Road as his day job. Anthony Kamau, a man who residents also call on they need potholes filled up, has been taking up the government's role of maintaining this road for years. KTN's Judah Benhar reports from Kasarani.
From an early age, Kamau has been drawn to roads. It is this fascination that has led him to the path he sees following for the rest of his life. And this road in Kasarani constituency has made him a darling among the locals.
Mimi ndio nawatengenezeaga barabara, hata tu main tuchochoro twa kuingia kwingine. Wananipigiaga simu tu wananiambia, "Hey, wewe juu tuliniona ulitengeneza shimo ingine barabara mahali." Akanipigia simu, ananipigia simu ananiambia, "Kajia kangu kwa kuingia kwangu kwa nyumba, kuja unitengeneze, kuja unitengeneze."
Ametengeneza hii barabara miaka mingi sana, na huu kama wa Magui ni ndugu yetu. Hii gari yangu ingekuwa ikikwama ikikuja huku. Huu ndugu yangu ametusaidia sana, hata serikali imhurumie.
Msamaria mwema yote akipita aone tumefanya mzuri, mwingine anatupatia 10 mbao basi.
For years now, Kamau has been working on the Kasarani-Mwiki Road without tiring and any kind of pay, but small contributions from kind motorists. It is this dilapidated road that caused a one-week strike and unrest last month. One person died as a result, and a crisis meeting between stakeholders resolved the road will be fixed pronto.
We have agreed with the Urban Roads Authority and with the engineers that in the next hour, in the next 1 hour, the contractor and the grader be on site to actually commence works. There's a lot of drainage that needs to be done, the draining, but the wananchi there must first see the grader on site with the contractor on site and work happening. I think there we're in agreement, Bwana DG, isn't it?
Nijaitengenezwa hadi leo. Huyu naye ni mwingine, Sonko, ikutengenezwa. Sasa ni wapi? Tumetembea wapi? Sasa yule engineer amebaki huku ni mimi. Mchaina nilisikia amekuja, amelipwa milioni 300. Mimi hata girizo sijakataa.
Although the government through the Kenya Urban Roads Authority has released 300 million for the construction of the road, what is evident is the absence of any significant work in progress.
Kila siku anachukua mawe anatengeneza barabara, lakini leo kweli hiyo si kazi yake. Kuna wale watu ambaye wanafaa kuwa wanatengeneza barabara, kuna serikali, kuna ile pesa ambayo inakuwa allocated kutengeneza barabara. Lakini swali ni je, kwa nini imechukua muda mwingi hivyo?
Ile roho anajitolea naye kututengenezea hapa hivi, angekuwa pale mbele hata tunaona afadhali yeye sasa kuliko wale tulichagua.
In Kasarani, the tale of this cratered road is years old, and for motorists here, it's their worst nightmare. They have to grapple with incessant traffic jams, vehicle repairs, and accidents almost on a daily basis.
Natumia mafuta kama ya 500 ambao nikiangalia mimi inaniumiza. Nakaa kwa jam, mafuta inaisha. After one week ama after 2 days nitabadilisha springs, kuna bushes, vitu kama hizo. So it is very expensive.
With just a sledgehammer and his cart, Kamau still feels there's more he can do if only he can get support from the authorities. But even without it, he says he will continue trying to fix the road as they wait for the government to fulfill their promise, if at all. Judah Benhar,